Nje ya Tanzania na wengine wako hapa hapa vibaraka wao. Narudia, wako watu nje ya Tanzania na ndani ya nchi yetu kuna vibaraka wao ambao wanasema CCM imekaa muda mrefu sana. Na mimi nawauliza, wapi wakati tunadai uhuru? Na mimi nawauliza, tulipokabidhiwa uhuru tulipatana nao tutakaa kwa muda gani? Watupe mkataba waonyeshe. Tulidai uhuru kwa sababu tulikuwa na ajenda ya kuleta maendeleo na mabadiliko ambayo wakoloni walishindwa kuyaleta. Leo wao baadhi yao na vibaraka wao wanatuambia tumekaa sana. Wao walikaa zaidi, hatujafikia idadi ya miaka waliokaa. Leo tuna mamilioni ya watoto wanasoma, uongo au kweli? Tena tunasomesha watoto wetu wote. Asilimia kubwa ya watoto wa Tanzania wanakwenda shule. Walipoondoka hapa, Geita ilikuwa haina sekondari hata moja. Hata moja. Leo idadi ya sekondari zinazosemwa tena zimejengwa kwa miaka mingapi? Minne. Hizi za miaka minne, wacha za miaka ya nyuma, ziko 90. Nani kama Samia? Wanatuambia habari gani hawa? Wanatumia vibaraka wao, wanataka utamaduni wao utawale mawazo yetu, mpaka wanafika mahala wanataka wanaume waoane kwa wanaume na wanawake waoane kwa wanawake. Hao ndio waliona vibaraka wao katika Tanzania, ambao wanasema tumekaa sana, tunawachelewesha wanaume kuoana, maana hatukubaliani nao. Tunawaambia hatukuwa na mkataba na mtu, na tuko hapa kwa idhini ya Watanzania, na sisi tutaendelea kuwepo na hatuna mpango wa kutoka. Tuko kwa idhini ya Watanzania, hatuna mpango wa kutoka. Tunayo ajenda ya kuboresha maisha ya watu wetu. Na mimi nimekaa hapa Geita nikingali kijana miaka 24. Maisha ya unayowaona watu wa Geita hawa waliopo, ukilinganisha na wale waliokuwepo wakati ule, utafikiri ni dunia mbili tofauti. Hawa ndio wananchi wa vijijini. Hali ilikuwa ngumu sana huko nyuma. Barabara tatu. Leo tumetengeneza barabara za kuunganisha mikoa yote ya Tanzania. Nataka ujumbe uwafikie wale wana vibaraka wa wazungu wale, wajue kwamba tutakaa sana na hatuna mpango wa kutoka. Tunataka tuwaambie vibaraka wao na mabwana zao wajue kwamba tuna kazi hapa ya kufanya, tuna nchi ya kujenga. Hatuwezi kukubali vurugu. Sisi ni chama cha amani. Tuna rekodi katika Afrika. Tumeongoza kwa miaka 60, hamkusikia mapinduzi ya kijeshi. Afrika wamepinduana, sisi hatukupinduliwa. Kwa sababu tunafanya mambo yaliyo na maslahi ya watu wetu. Tunataka amani. Wengine wanatuambia, oh, unajua Kenya wanaruhusu kutukana rais. Sasa kutukana rais, ukimtukana unashiba. Utashiba ukitukana rais. Kama una njaa utaendelea kuwa na njaa. Tena ukitukana mishipa inatuna, utapata matatizo ya kupunguza maisha yako bure. Kwa sababu mtu anaisha amekasirika wakati wote, hali ya mwili wake inaharibika. Madaktari wanasema unaweza ukapata kichaa au unaweza ukafa mapema.
Hatuwezi kuigiza tu. Sisi ni nchi ya amani, na amani ndiyo kufanya maendeleo. Sisi ni nchi ya umoja. Leo hapa Geita, kiuliza hapa, mtu hajui kabila ya mwingine, lakini watu walioko hapa wana makabila mengi kabisa, na huku ni vijijini. Kila mtu yuko hapa, au uongo? Na wanaishi kwa amani. Hayo ni maendeleo makubwa. Hilo peke yake ni fanikio. Unatuambia utoke uvuruge amani, hatukuruhusu kuingia hapa. Haturuhusu wenye fujo kuingia hapa. Na tunawaonya waache kufikiri mawazo ya kufanya fujo. Demokrasia sio fujo. Demokrasia ambayo inachafua amani, demokrasia ambayo inaondoa amani na inaleta fujo ni demokrasia ya kienda wazimu, na hatuikaribishi.